Ngadanga dankwa chuku chukumba eze muona no one. Ama kweli wapumbavu walijaribu kubishana na mimi, lakini mimi Eze Mmo, hakuna mtu na ambaye anaweza kabishana na mimi naende hivyo hivyo bila kupata ghadhabu yake. Naam, na nilisema watu wote walionisaliti lazima watalipia, na ukumbuke ahadi ni deni, na dawa ya deni ni kulipa, la sivyo ndakujia damu. Naam, mimi ni Eze Mmo, na watu wote, kila mmoja ni lazima aitimize ahadi ambayo alinipa mimi Eze Mmo ngadanga dankwa chuku chukumba Eze Mmo na nogwa. Mzimu wa kipwerere na ngonywe we, mzimu wa kipwerere na ngonywe na ungonywere koma na ndindi ndindi. Mzimu wa kipwerere na ngonywe we, mzimu wa kipwerere na ngonywe na ungonywere koma na ndindi. Mzimu wa kipwerere na ngonywe we, mzimu wa kipwerere na ngonywe na ungonywere koma na ndindi ndindi. Mzimu wa kipwerere na ngonywe we, mzimu wa kipwerere na ngonywe na ungonywere koma na ndindi. Ngadanga dankwa Eze Mmo na nogwa chuku chukumba ise Eze Mmo na no ngadanga dankwa chuku chukumba ise. Naam, wale wote waliojifanya wajanja sasa hivi nina haja na damu, na mimi nikiitaka damu lazima ndaipata. Na wale wazee wapumbavu wasipotekeleza ahadi yao, basi kila mmoja wao hatapatana na mimi, na mimi ndawapa kila mtu ghadhabu na ambaye inatoshana na yeye. Hawawezi wakashindana na Eze Mmowa. Ngadanga dankwa Eze Mmo na no one. Ise mzimu wa kipwerere na ngonywe we, mzimu wa kipwerere na ngonywe. Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia siku zote lazima kuwepo na jambo. Wahenga walisema kwamba haraka haraka haina baraka, na mwenda pole siku zote hajikwai, kwa sababu pole pole ndiyo mwendo. Eze Mmowa Eze Mmo na no. Ise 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 kuja ise kuja ise mzee, mzee wa mababu Eze Mmo na nogwa ngadanga dankwa chuku chukumba mzabizi ise achakulalisha kijabizi kijabizi achakulalisha ila umeshafika ngadanga dankwa Eze Mmo na nogwa mzee Kinyambizi ungekuwa ushafika Eze Mmo na nogwa ngadanga dankwa basi unapaswa kunjo. Mzee Kinyambizi unafaa kuwa umeshakuja. Eze Mmo na no one kumbavu zako shenzi. Ngadanga dankwa.
Hodi hapa.
Mzee, umekuja kufanya nini hapa?
Ah, wewe tulia. Mzee mababu.
Umekuja kufanya nini hapa?
Mzee mababu. Mzee mababu.
Naam.
Nakuomba unikubalie niingie ndio nikueleze.
Mzee, unakumbuka mara ya mwisho mimi kuonana na wewe ulikuwa umenisaliti?
Mzee mababu, wacha nikakueleze.
Naam. Simama hapo.
Mzee mababu, mimi uliniahidi nikuletee mtoto wangu,
Naam.
mfanyikazi wangu. Sasa ndio nimemleta, ndio huyu ukamjue.
Basi ingia.
Ingia hapa kwa mzee wa mababu. Simama tu hapa. Sasa mzee wa mababu, ninakuomba ila la heri kwamba simama, simama, huyu ni mzee wa mababu.
Ngadanga dankwa eze mwana no wa. Tuku tukumba. Ise. Eze mwana no wa. Kijana, tulia papo hapo.
Mzee wa mababu, mimi nakuomba msamaha kwa yale yote ambayo nilikuwa naongea kwako mabaya, na nimekutimizia kwamba ile ahadi ulikuwa umeniambia nimekuletea, ndio huyu, ili ukatoe fakara
Ai mzee, kwani ulikuwa na mipango gani na mimi mzee?
ukunywe damu kulingana vile ulisema mzee wa mababu, mababu wanataka kunywa damu. Sasa nimeona nitoe huyu na unisamee, turudiane pamoja, tufanye kazi pamoja, na unichukue niendelee kushiriki na wewe katika hii kazi yako.
Mzee Kinyambizi,
Naam,
wajua wewe ulikuwa mzee mwenye taratibu na ambayo inayostahili.
naam mzee wa mababu,
Ulikuwa mzee na ambaye anatii maneno kila nachokuelezea,
naam mzee wa mababu.
lakini kighafla ukageuka, ukatoa akili kwenye kichwa chako ukaitia tumboni mwako. Yaani mzee mshenzi mpumbavu.
Mzee wa mababu, nimekubali, lakini si unajua mzee Amos ndiye alikuwa ananidanganya na mambo zake ambazo sijui penye zilikuwa zinatokezea.
Na basi wewe umekuwa ni kama mtoto mchanga na ambaye hajui kipi anachopaswa kufanya.
Ndiposa nimeona kama nasumbukana sana, nikaona nikuletee fakara ili ukaniongeze nguvu na kazi yangu iendelee mbele.
Hapana mzee, mi acha nirudi nyumbani, mi acha nirudi nyumbani mzee.
Kijana,
Utakufa kutoka hapo, utakufa,
ndakugeuza mbuzi.
Hapana mzee.
Ama unataka nikuachilie uende?
utakuwa mbuzi.
Utaenda? Nikikuachilia basi na uondoke, utaenda? Utaenda? Mzee, mwachilie, usimshike. Kama basi nawe ni kijana, basi piga hatua kutoka hapo uone ndakugeuza mbuzi. Mzee,
Eh?
ama kweli umeifanya kazi ya maana,
Ndiyo sana mzee wa mababu,
mizimu itafurahia.
asante sana mzee wa mababu. Naona sasa narudiana na wewe vizuri sana.
Umeifanya kazi na ambayo ulikuwa unapaswa kuifanya tangia hapo mwanzoni.
Tena bado nitakutafutia sasa kazi kabisa.
Nilikuelezea uniletee kafara, basi na leo hii umeitimiza ahadi yako, kwa kuwa ahadi ni deni, na dawa ya deni ni kufanya nini?
Ndio hiyo mzee wa mababu, ndio hivyo mzee wa mababu, nikulipa mzee wa mababu.
Basi njoo, njoo, njoo mzee Kinyambizi, njoo, njoo. Ngadanga dankwa eze mona nogwa. Mzee Kinyambizi,
Naam,
sasa hivi ni lazima nikufanyie tambiko.
Mipango ya mababu iendane visawasawa.
Naam.
Mzimu wa Kipwerere na ungonywe we. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe. Na ungonywere koma na ndindi.
Mzee wa mababu ukiimba sinaweza cheza cheza kidogo.
Mzimu wa Kipwerere na ungonywe we. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe. Na ungonywere koma na ndindi ndindi. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe. Mzimu wa Tate na ungonywe. Na ungonywere koma na ndindi ndindi. Mzee, nyosha mkono wako. Brr, eze munga danga dankwa. Chuku chukumba. Naam. Ngadanga dankwa eze muona no wa. Eze muona no. Mzee, njoo usimame hapa.
Niangalie wapi? Huko.
Naam, usinitazame. Ngadanga dankwa chuku chukumba. Eze muona no. Eze muona no one. Naam. Ama kweli sasa unaweza ukanitazama. Nitazame. Basi. Nyosha mkono wako mzee. Ngadanga dankwa. Njoo. Izete, izete, la loi loi. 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 Mzee,
Naam.
nataka unyonge kafara hili, uhakikishe ya kwamba tayari hako tayari kuwapa mizimu damu yake. Naam, naam. Ngadanga dankwa ezemuona lowa chuku chukumba ise ise. Bas, mzee Kinyambizi huyu tayari kazi yake na imekwisha. Sasa nielezee mzee Kinyambizi, haja yako ilikuwa ni nini?
Haja yangu za mababu, nataka unirudishie nguvu zangu kamili, alafu niwe na uwezo wa kutafuta tena mizigo nikikuletea ili tuendelee na kazi yetu.
Shaelewa.
Na nimekurudia, sitarudi nyuma tena.
Sema shida yako katika chombo hicho, kisha uniletee.
Ninataka nipate nguvu ili hata wazee wa mababu wapate kunisikiza na popote napotembea Futa watoto na nikileta hata wala kutolewa kara, na tuendelee na kazi yetu jinsi nilivyokuwa nayo hapo awali. Kwa hivyo wazee wa mababu wapate kunisikiza na hata mganga naye anipatie nguvu.
Mzee, keti hapo, kamata hivi, wacha niiondoe kafara hili hapa, kwa kuwa kuna wapambe sasa hivi. Huyo nimempeleka katika chungu ili mababu washerekee.
Ndiyo.
Mzee, puliza hapo mara tatu. Ngadanga danko heze mwana no wa chuku chukumba isi. Mzee,
Naam.
umesema ya kwamba unahitaji nguvu.
Naam.
Mababu wamenielezea biashara yako ya kuuza watoto haiendi visawasawa vile na ambavyo vinavyostahili.
Kweli kabisa.
Mababu wameniambia kuna wafanyikazi wako wengine na ambao wanakugeuka baada ya wewe kuwapa kazi,
Ndiyo kabisa. Kweli.
na wengine wanauza watoto na pesa hiyo wanatumia kutoroka nayo.
Hawaniletei, ninalaumiwa bure.
Mzee, hata usijali,
Ha.
utaondoka.
Aha.
Ukiondoka hapa usizungumze na mtu yoyote, chelewa.
Nishaelewa kabisa.
Ukiondoka hapa, ondoka moja kwa moja, piga kulia kushoto, kulia kushoto.
Hivi.
Kwani unacheza?
Hapana.
Kumbavu zako mzee, shenzi.
Kulia kushoto, nionyeshe mzaa mababu.
Nakuelezea, piga kushoto kulia. Naam, enda tu kama kibonzo hivyo venyewe unavyoenda, lakini kumbuka usizungumze na mtu yoyote katika njia yako.
Hivi.
Naam, mzee mpumbavu, shenzi, mjinga, ulidhani ya kwamba ukinitoroka ushikamane na mzee Amos, hapa tu ndio pahali na ambapo ungerudi. Naam, ilikuwa ni lazima utimize yale na ambayo mababu wanahitaji. Naam, sasa hivi kafara imepatikana, nami nguvu zangu zimerejea, ambapo ni lazima nisherehekee. Naam, ngadanga dankwa eze muona no one chuku chukumba ise. Ama kweli mizimu imenena, na ni lazima sasa hivi kafara ipatikane.
Mzee Kinyambizi tayari katimiza ahadi yake. Ah, mizimu, mbona tusimsikilize?